Mnamo tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2024, aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya awamu ya tatu na muundaji na mwenyekiti wa chama cha LGD Mheshimiwa Bwana Augustin Matata Ponyo aliwasili jijini Uvira. Raia wa Uvira na wanamemba wa chama chake walijitokeza kwa wingi kwa kumpokea kwa shangwe. Alipoulizwa kuhusu nia na madhumuni yake ya kuwasili jijini Uvira, Bwana Augustin Matata Ponyo alikuwa na haya ya kuongea.
Ya kwanza ni kupigia population ya Uvira aksanti sana kwa gisi wanatupokea vizuri. Ndiyo sisi tumeishi Kinshasa, mais mimi ni mtoto wa Uvira, niko paske nilisomea Bukavu na warafiki wangu wa mingi nao walikuwa wanatoka hapa Uvira wanakia kusoma na mie pale Bukavu Bwindi. Na mimi nilikuwa napitia hapa Uvira mara mingi kwa kwenda Kindu Maniema. Nilikuwa nafanya hata juma moya hapa Uvira. Najua Uvira vizuri sana, najua vizuri, nakula masamaki, mamikebuka, bitukani, mandakala. Donc mimi najua Uvira sana. Napigia asante wa ndugu yangu wa Uvira na gisi wananipokea vizuri. Nakuya hapa juu ya cérémonie ya béatification ya bareligieux yenye itafanyikana kesho. Monseigneur évêque Muyengo alinitisha na nikasema nitakuya juu ya kuparticiper kwa hiyo cérémonie. Njo objectif principal. Mais objectif ya pili ni kuongea na wandugu yangu, wa rafiki yangu, wa baba, wa dada, wa kaka, wa ndugu yangu wote wa Uvira, kuambia kama sisi tuko na chama yetu wanaita LGD, Leadership et Gouvernance pour le Développement. Ni chama ya maendeleo, tuko kwa opposition, na ndio maana tulikuwa napenda tukuye hapa kwa kumwezi wa 12 juu ya kuongea na wandugu yetu wa Uvira. President fédéral bwana Nicolas alikuwa aishafika hapa, wanatengeneza vitu yote, mais pouvoir ikatetemeka. Sasa mkamu ule bwana Mapon akakuya hapa itakuwa atasema mambo ya kweli. Wakatalaka, hatukufika tena hapa. Mais Mungu alalake, leo tunafika. Leo tunakuya kusumulia na wandugu yetu, pia kuambia kama tuko nabo, tabu ni mingi, mais lakini tuko nabo. Wasikwetu wanafuatilia hiyo masumulio ya watu wenyewe iko na longofya longofya, oh hivi hivi na hivi, mais hawapatie kitu, iko na wachagua na tabu iko naendelea. Sisi tunasema il faut raia ya Uvira iyue kama mabadiliko ni ya lazima, mabadiliko ni ya lazima, uchaguzi wa mabadiliko ni ya lazima juu mambo vile vile ibadilike, tabu iishe. Unajua wakati tulikuwa waziri wa kwanza, masalaire ilikuwa inalipiwa. Est-ce que salaire inalipiwa tena leo? Bei haikuwa inapanda. Est-ce que bei iko inapanda kila siku? Wakati tulikuwa waziri wa kwanza, wakati tulikuwa waziri wa fedha, mambo ilikuwa inaendelea vizuri. Ni mambo yote inaharibika. Na ndio maana tunakuya siku ya kwanza, wa raia wakuye, tutaongea nao, nitawaambia mambo ya kweli, mambo ya yenyewe inaweza kupana vile vile espoir. Population iko abandonnée, unasikia? Voilà.
Mheshimiwa Matata Ponyo aliwaomba raia wa Uvira wafike kwa wingi kwenye kanisa kuu la Kikatoliki, yani Cathedral, kwenye sherehe za maombolezo ya wanadini wa Kikatoliki waliouliwa kikatili, na hii itakuwa ni Jumatatu tarehe 19 mwezi wa 8 huu mwaka wa 2024.
Usikose kusubscribe channel yetu.